Bana, mfano kwa bahati mbaya leo hii ikatokea kwamba Billnass pamoja na Nandy wakaachana, basi moja kwa moja zile mali ambazo zilitafutwa kwa pamoja itabidi taratibu waanze kugawana, kwamba Billnass auze ile nyumba na pesa ambayo itapatikana pale waanze kugawana na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wakijifikiria huwa wanaogopa sana kwamba wakifikia stage hiyo basi itakuwa of course ni stage mbaya sana. Sasa hivi karibuni kumekuwa kuna stories hapa na pale kwamba Billnass pamoja na Nandy hawako pamoja na vitu kama hivyo, na jana hapa kuna msamaha ambao Billnass amemwomba Nandy. Kuna vitu mbalimbali ambavyo alimnunulia Nandy kwa ajili ya kumwomba msamaha na vitu kama hivyo. Basi mambo yapo shwari kabisa, Nandy na Billnass sasa hivi wamepatana na hakuna ugomvi wowote, lakini kuna kitu ambacho kinaonekana na Nandy sasa hivi ni kama ameshtuka, amesema hapana, kwa hali hii ambayo inaendelea lazima niwe makini sana na huyu mwanaume kwa sababu muda wote anaweza akaniacha na baadaye tukaanza kuuza mali zetu na issue kama hizo, tukarudi kwenye umaskini. Sasa Nandy anachokifanya sasa hivi, of course Nandy alikuwa anajenga zamani, alikuwa anajenga na alikuwa anatupostia, lakini sasa hivi baada ya kugombana na Billnass ni kama akili yake imefocus sana kwenye kujenga, na kuna video mbalimbali ambazo zinatuonyesha Nandy akiwa site, akiwa anajenga mijengo mbalimbali. Hiyo yote ili hata siku moja wakiachana na Billnass, basi moja kwa moja anakuwa na sehemu ya kufikia, anakuwa na uhuru wa kuishi popote na anapohitaji. Hivyo watu wengi wamemshauri pia Billnass aweze kuanza kujitafuta taratibu, asinunue tu magari na vitu kama hivyo. Na yeye pia anashauriwa aanze kujenga nyumba za emergency. Kwa mfano leo hii wakiachana, basi Billnass na yeye pia inabidi aweze kuwa na nyumba ya kwake kama ya kwake. Bana, hilo jambo limekaaje kwako? Ukiona mwanamke na anakwambia kwamba mimi nahitaji kujenga nyumba zangu mimi kama mimi, utamchukuliaje huyu mwanamke? Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD na uwe na siku njema.